Salamu alaikum. Brother Ali Sharif, mheshimiwa, unaelekea Maka na Madina ama?
Ndio Abu Shuraim, naelekea Maka na Madina.
Oh, mashallah, mabrukin inshallah.
Naam. Allahu barik.
Mabrukin. Basi hebu tupe tu mawili matatu kuhusu umuhimu wa safari hii.
Naam.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi kwa majina naitwa Ali Sharif. Leo alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeafikiwa kuingia katika safari hii tukufu ya kuelekea katika Baitillahi al-Haram kutekeleza ibada ya haji, mimi pamoja na babangu hafidhahullah. Leo tuko katika hiyo safari na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie safari yetu, aisahilishe, iwe ni safari ya kheri na tuweze kuwafikiwa na kukubaliwa amali yetu ya haji.
Amin.
Na jazakallahu.
Shukran, barakallahu fik. Safari ya kheri, shamuri salama, rudi salama inshallah.
Amin. Asante.
Salam. Shaizuddin, usipite hivi hivi bwana. Shaizuddin, naona uko safarini.
Naam. Nasafirisha.
Wasafirisha. Basi mawili matatu tu sasa watu wasikie raha, manake wakutafuta na wewe kuone kwenye channel yangu. Labda umuhimu wa haji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Umuhimu wa haji ni kudhihirisha kwamba wewe atakao ufe ni Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man istataa an yahujja wa lam yahujja falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan. Ana yoyote mwenye uwezo wa kuhiji asihiji, basi atafute dini nyingine afie, lakini hana haja kufa katika Uislamu. Kwa hiyo ukienda hija ni moja katika alama kwa wewe atakao ufe Muislamu. Na umuhimu wa hija ni kuwa Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuhiji. Inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju. Mungu ametufaradhia hija, hijini, basi yatosha. Ina haja gani ujue faida yake? Mungu ashakwambia faida kwa wewe umejibu wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ndugu zangu, kama kuna jambo nataka niwaombe, na waomba waenda hija watuombe sisi. Unajua ukienda hija ni kama kuingia kwenye, umeingia bunge la Mungu. Na mtu kawaida akiingia bunge ikiwa hakilishi vizuri harudi tena. Wao kuwakilisha kwao ni kutuombea sisi, na sisi kuonesha kwamba tuna masikitiko ni kuwaombea wao wafanikiwe. Kile ukiwaombea waliokwenda wafanikiwe, na wewe Mungu hukuombea na wewe wastahiki uende, kwa sababu wewe umefurahia wenzako kwenda. Sababu wale waliokwenda si kuwa wana pesa, si kuwa wana afia, la, ni kuwa Mungu amewachagua. Na mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuchague, ikiwa mwaka huu hakutuafikia, mwakani atuchague inshallah, mimi na wewe na tuwe wenye kwenda. Mwenyezi Mungu awapeleke salama salimini.
Amin.
Tuwahusia mahujaji wasisahau na kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lao si mtume hawangejua umuhimu wa hija. Lao si mtume kila kitu ni hatungefaradhiwa hija. Kwa hiyo mtume ndio kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawatakabalia inshallah, wasitusahau, watuombee sana. Jazakumullah khair. Usikose kuniangalia sana kwenye TV ya ndugu yangu Abu Shuraim. Tumeambia mimi na yeye tumefanana. Ni ndugu sisi, tumekulia pamoja. Ingawa ni mdogo wangu sana, lakini babake na babangu walikuwa ni kama chanda na pete.
Barakallahu fik, ahsante. Nimefurahi sana. Una chochote kuzungumza?
La, mimi ndugu yangu mkubwa wangu na mtoto wake Ali Sharifu ndo wanasafiri kwenda Maka, na nawatakia wao safari njema, na mahujaji wote wanaondoka waende salama warudi salama, wasitusahau huko kwa dua na kututolea salamu nyingi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oh, mashallah. Amin. Amin. Mheshimiwa, pole pole nimekufananisha.
Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwakani pia na sisi tuweze atuafikie na sisi pia tuwe ni wasafiri wa kwenda Maka inshallah.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barakallahu fik. Asante bwana. Njoo Faiz. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni katika maandalizi ya mandugu zetu kujiandaa kwa ajili ya usafiri wa haji, na ni kama walivyotangulia kusema kina Sheikh Izzuddin, kina Sheikh Khalid na wengineo ya kwamba haji ni moja katika nguzo za Uislamu na ni jambo ambalo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufaradhia sisi na kutuambia walillahi ala nnasi hijjul bait, walillahi ala nnasi hijjul bait. Kwa hivyo ile Watu wataona tuna bolini.
Lakini Lakini sasa kule si Batistuta, kule ni mwenyewe Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Boli tu. Alhaj Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu. Tayib, hakuna Batistuta tena kabisa.
Hakuna Batistuta kule, hajulikani wala hatakikani, hatakikanao ni Sayyidina Abu Bakar.
Bin Siddiq, sikia bin Siddiq nasema Abubakar bin Siddiq radhiallahu tena.
Mtu akikuuliza mwambie mimi ni Sayyidina na ukirudi sasa ni Sayyidina Abu Bakar
Abubakar Omar, babangu ni Omar pia masahaba.
Alhaj Abu Bakar Siddiq.
Alhaj Bakar Siddiq, jazakallah khair. Sasa mwenye sasa, amina inshallah.
Mungu atakabalie inshallah.
Tupe vitu. Mercedes. Kicheo. Shamaliza huyu?
Kitambo.
Sasa basi.
Kitambo.
Kula pamoja sio?
Labda ikiwa una swali umuulize.
Kule akasema.
Wapi Swaleh usikia Swaleh? Swaleh Bakar Sheikh wa?
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama tulivyotangulia kusema kwamba haji ni moja katika nguzo za Uislamu, nguzo zile zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutajia katika hadithi sahihi na kutuambia bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi au na kutemka kwa ulimi kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake au ni mtume wake ametumwa kuja kutuletea sisi risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqami sala, nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa haji albayt, na nguzo ya tano ni kuhiji Alkaaba, ambayo nguzo hii ndio nguzo ambayo imeweza kuwakusanya mandugu zetu hapa kwa minajili ya kwenda kuitekeleza. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana hii, au hii ni nguzo muhimu ambayo afaa mwanadamu aitekeleze ambaye ni Muislamu kwa umri mzima, aitekeleze mara moja tu. Akitaka na tena na tena, basi hiyo itakuwa sasa ni sunna na atakuwa anajiongezea thawabu chungu mzima, lakini ni kwa umri mara moja peke yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alifanikiwa kuhiji mara moja katika umri wake. Wewe waenda ma?
Ami sendi nawasafirisha ndugu zangu Mungu awajalie.
Salam salam, ala kifala hali yako? Mambo mazuri. Ala. Ushawahi kwenda haji?
Mi nishai kwenda umra tu, sijawahi kwenda haji.
Umra.
Nilitamani sana kwenda haji. Nilikuwa nikifanya kazi Saudia, Jida, driver lakini wa nyumbani.
Oh,
Nilitamani sana, niliwarai mabosi wangu. Hii niliona kama ndio opportunity kwangu, lakini siku Mwenyezi Mungu hakunijalia.
kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atakutimizia na haji inshallah.
Amin, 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 amin.
Barakallahu.
Shukran habib.
Afwan.
Afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.